The Lake Region Budget Hub tukiwa the coordinators. So nitaanza na page 1 on the revenue. Najua ilikuwa imetajwa. Tukiangalia the actual revenue performance yetu ambayo tuko nayo, the current data, tuliweza kuachieve 505 million ambayo ni a good achievement as a county. Kwa sasa naona kwamba kama county tumeweka own source revenue target at 804. So ukiangalia gap ya hizo miaka since 2024, 2025 na hii 2026, 2027 si miaka mingi sana. So tunatarajia kwamba revenue yetu inaenda kugrow na about 59%. Is that possible? So inafaa tukuwe very realistic, and especially when tukiongelea mambo ya revenue. Kama hii pesa tunaenda kupata ni sawa, lakini kama tumeweka target ya revenue ambayo tuko sure is a wishful thought, then inamaanisha kwamba most of the program ambayo target kufanya hatuta manage kufanya. 59% growth in a span of 2 years is not an easy feat to be able to achieve. We need to be very realistic, and if this is sure, then that's okay. Nitaingia kwa department ya agriculture. Although sitaongelea anything in specific, but nitajaribu ku drive my point home. Ukiangalia the Kenya National Bureau of Statistics report ya 2022, inaweka Busia County among the counties ambayo wako food poverty, under food poverty. Busia County tunapewa at least 45% of our population wako food poor. Tuko rated na kina nani? Busia County tuko na county kama vile Wajir, tuko na Kilifi, tuko na Tana River, tuko na West Pokot, Garissa, Samburu, Marsabit na Turkana. Look at the counties ambao tuko rated now. All these counties go, most of them ziko ASAL, arid and semi-arid areas. Busia County tunapata mvua kila saa. Angalia, very green, tunapanda chakula, but we are still food poor. What does it tell us? Are we doing anything meaningful, especially kwa department of agriculture? Tunafanya project cosmetically ama tunafanya project ziko ku address some of these challenges?